حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Makamu ni Habib Ahmad kizungumza mbele yake kwa ajili ya kupata nadhara zao. Mwenyezi Mungu ampe umri na afya. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Alhabib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam aliyetukusanya katika majlis kama haya, mara nyingi katika hadithi zake akitaja Alharamain Sharifain, Makka na Madina, wa anataja na vile vile Quds ama Baitul Maqdis, akituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, akiutaja. Lakini vile vile akisema salatun fil masjid alharami ila akhir alhadith, akiutaja vile vile msikiti mtukufu kama huu. Kwa yale ambayo kwamba yanaendelea sahihi, na sote twajua kwa kupitia vyombo vya habari, kwa kupitia mitandao, namna gani mzayuni anavyonajisi Baitul Maqdis na sehemu tukufu kama ile. Ni lazima tuwafundishe watoto wetu, hasa katika hadhara kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kuinusuru Quds. Ni lazima tuwafundishe watoto wetu kupenda Baitul Maqdis kuliko timu za mipira na kuliko wachezaji wa mipira. Lazima tuwafungamanishe na sehemu tukufu kama ile, kwa sababu tahawun na tasahul katika Baitul Maqdis itatupelekea kuwa na tasahul mpaka katika Al-Haramain Sharifain. Ikiwa huku tutalegeza na kule pia kutakuja kukosewa na kutakosewa heshima kukubwa sana. Kwa hivyo lazima watu wafahamu, lakini vile vile waijue tarehe. Myahudi ameingia 1917 kwa amri ya kutoka kwa Balfour Uingereza, miaka 100 tu iliyopita na kidogo. Na ndio maana ilipofika mwaka wa 2017 Trump naye akatangaza akasema Quds ni mji mkuu wa Israeli. Na angalia watu wanapotuchezea akili. Tuko katika shughuli ya kuwa ama tuko katika hiwari ya kuwa je, Israeli ni nchi ama si nchi? Tumetolewa moja kwa moja, tumepelekwa mji mkuu uwe wapi? Yani kana kwamba kwisha tushakubali kuwa ni nchi. Nani kwanza ametambua kama nchi? Hata kama katika map zao wataondoa Falastini waweke Israeli, lakini hatutambui. Wacha kukubali kuwa ni mji mkuu, hata ulimwengu mzima ukapeleka balozi zake katika Quds, hata kila mmoja akatambua. Sisi hatuitambui kamwe kama ni nchi, wala hatutambui kamwe kama ni mji mkuu wa Israeli. Hii ni kadhia ambayo kwamba inahusiana na akida, si kadhia ya kisiasa, wala si kadhia inahusu Waarabu, wala si kadhia inahusu Falastini. Ni kadhia inahusu na inayofungamana na akida. Lazima sote tuinusuru Quds, lazima tuombee ndugu zetu wale ambao kwamba ni murabitun katika Baitul Maqdis. Lazima tuzungumzie katika manabir, ni lazima tuwakumbushe watu, si la kukaliwa kimya kabisa hili. Myahudi hana tarehe katika Quds. Quds ipo miaka 4000 kabla ya miladi ya Sayyiduna Isa. Yani ni miaka 6000 na kutoka mji wa Quds uandaliwe ama uundwe na kabila linalojulikana kama Aliyajisun. Mayahudi wamekuja katika karne 10 za mwisho kabla miladi ya Sayyiduna Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tamu taslim. Yani kabla yao kwa karne 30, miaka 3000 tayari Quds ipo. Atadai vipi mtu kuwa ni mji wao? Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakija na tuhuma ya kusema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrithisha Sayyiduna Ibrahim Quds, tutawaambia tufanye kuwa Mwenyezi Mungu amemrithisha Sayyidina Ibrahim alayhi salam Quds. Kwani Sayyidina Ibrahim amemzaa Sayyidina Ishaq peke yake ambaye kwamba ni babu wa Mayahudi? Hakumzaa Sayyidina Ismail. Dhuria, kizazi cha Sayyidina Ismail ni kikubwa kuliko kizazi cha Sayyidina Ishaq. Mayahudi milioni 13 hawezi kusimama mbele ya dhuria Sayyidina Ismail milioni 3, milioni 300. Sasa swali tuje hapa, tufanye ni mirathi?
Saidina Ibrahim amepewa. Haya, tugawanye kiurathi. Watu milioni 13 watachukua kiwango gani mbele ya watu milioni 300? Tufanye kiurathi. Pia hawana nasibu yote, itakuwa ni ndogo tu. Kwa hivyo lazima tuifahamu hii kadhia jamani, lazima turudi katika tarehe, tujue asili ya mji kama huu na tarehe yake. Na wakisema kuwa Al-Quds Yahudia, Yahudia jamani ni sharia ya Sayyiduna Musa alayhi salam. Na katika tarehe Sayyidina Musa hakuwahi kuingia Qudsi wala hajawahi kuiona kwa macho yake. Sayyidina Musa amezaliwa Masri, akakulia Masri. Sayyidina Musa sharia yake kateremshiwa Masri. Sayyidina Musa hakuingia Qudsi kabisa. Sasa kusema Qudsi Yahudia, ilikuwa Yahudia vipi? Na mwenyewe Sayyidina Musa hakuwahi kuingia katika Baitul Maqdis. Kwa hivyo hii ni tarehe ambayo kwamba ni muhimu, lazima isomeshwe, watu wajue asli kuwa hawa ni wavamizi, hawa ni watu wanaokwenda kudhulumu watu katika ardhi zao kwa haki, wala hawana haki yoyote, hata kama ulimwengu mzima utasimama na wao. Hakuna haki walokuwa nayo, na tutalipiga vita hili na tutalipinga na tutaendeleza kufanya wai na kutambulisha kwa watu kuwa Myahudi hana haki hata ya shubiri moja katika ardhi ya Qudsi wala ardhi ya Falastini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwangamize al-adu al-ghashim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ainusuru Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanusuru ndugu zetu al-murabitin fi al-Masjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujumuisha hapa na kama alivyomjumuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine katika Baitul Maqdis, tumuomba tujumuishe naye vile vile, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.